Ni jambo ambalo limefikia hatua sasa hatuoni aibu kulisema, kwa sababu ni kweli haya mambo yanatendeka, ndugu mgeni rasmi, na ili tuweze kuyafanyia kazi na kuyatokomeza ni lazima tuyazungumze. Kuyazungumza na kuvunja ule ukimya ni hatua mojawapo ya kwanza ya kulishughulikia tatizo lenyewe. Kwa hiyo pindi tutakapokuwa wazi tukalizungumza katika vikao vyetu katika maeneo mbalimbali, hiyo ni hatua ya kwanza ya utatuzi. Lakini lingine ni pale mara baada ya kuyapata haya ambayo tutawezeshwa, kuhakikisha tunakwenda kuyafanyia kazi. Lakini mimi kupitia halmashauri ya manispaa ya Musoma niwaahidi kwamba pale ambapo mtahitaji msaada ama msukumo kutoka kwetu mtaupata kwa kiwango cha kuridhisha. Ninyi ni mashahidi, baadhi ya watekelezaji mbalimbali wa mpango huu katika utokomezaji huu. Mimi mwenyewe binafsi kama meya wa halmashauri ya manispaa ya Musoma nimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba swala hili linachukuliwa hatua stahiki. Yako mara nyingine mimi mwenyewe nimeamua kufunga ofisi, ninatoka naambiwa kuna mnyanyasaji sehemu fulani, tunakwenda kumkamata. Wadau ambao leo wametuwezesha sisi kuweza kupata elimu au mafunzo haya ambayo yanakwenda sasa kutuwezesha sisi kutekeleza majukumu yetu kama wanakamati kwa kadri ambavyo imekusudiwa. Na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipowashukuru wadau wetu UNFPA kwa kutuwezesha kugharimikia mafunzo haya wakishirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Hii yote ni katika kuonyesha umuhimu wa swala hili ambalo limetukutanisha sisi leo.